Begi hili limetokea wapi tena? Kipindi napita hapo mbona alikuwepo sasa? Hapana, hii sio kawaida. Ngoja nimwite Edita.
Si begi hili.
Shida sio begi. Shida kipindi napita hapa ili begi alikuwepo.
Una uhakika? Yaani inavyoonekana ili begi wewe umelipita hapa ukaondoka zako.
Edita, mimi sio mjinga kiasi hicho. Ninachokiongea na maanisha, sio unanielewa vizuri? Ili begi alikuwepo hapa. Kipindi napita mimi nimekuja tu hapa hapa. Haya, ili begi kama mimi ni mjinga kutoliona. Kipindi nakojua ili begi alikuwepo. Nageuka tu hivi nila hapa. Ndio maana ikanishangaza, nikaona nje nikuite.
Nyota, wewe mwenyewe tu mapepe yako. Mimi naona ili begi kuna mtu kalisahau hapa. Umepita na haraka zako umelipita. Sasa cha kushangaa nini? Ili begi. Sasa sikiliza nikwambie. Cha kuokota si cha kuiba. Mwenye mali ni mjinga. Chukua begi tuondoke. Chukua begi tuondoke. Si unajua tuna haraka. Chukua begi.
We, subutu. Yaani bebe begi ambalo hata sijui limetokea wapi. Sijui nani aloliweka. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Wewe kama unaona vizuri, beba wewe uende nalo.
Yaani wewe kweli mjinga. Yaani hii bahati afu naiache hivi hivi. Chukua begi tuondoke. We vipi?
Wewe chukua.
Mwenyewe akijaje? Bahati haijirudii Nyota. Chukua begi tuondoke basi.
Ah, wewe sichukui.
Chukua.
Sichukui.
Chukua basi tuondoke.
Baba wewe sasa.
Habari zenu.
Salama.
Hili begi kumbe ni la kwenu?
Ah, yani
Ndio ni la kwetu.
Sawa sawa. Nilikuwa naomba kuwauliza swali kuhusu hili begi.
We maswali ya nini? Si tushakwambia hili begi la kwetu. Si bwana tukuwezi kuhusu hilo begi lako. Jamani, jaribu kuwa muelewa basi. Mtu anapokuambia jambo muelewe. Jamani we baba, mbona king'ang'anizi sana?
Kuna kitu nitaka niwahabarishe kuhusu hilo begi. Hivyo nilikuwa nadhani ni bora mngenipa muda ili tuweze kulizungumzia hilo begi.
We baba, mbona king'ang'anizi sana?
Wewe Edita wewe. Tabia gani ya kuongea na wakubwa? Ha? Wewe unajua nataka kuongea nini huyu baba? Mbona unamkatisha sasa? Mimi nakusikiliza.
Samahani sana. Najua nimekwaza kwa namna moja ama nyingine. Mtanisamehe sana.
Bwana, tuondoke.
Nyota, yaani unaweza kuniambia toka mdole nimekutuma, saa hizi ndo unarudi? Sinakuuliza, hivyo mtoto una matatizo gani? Mbona unapenda kuvuruga sana akili yangu? Kwa nini nikikwambia kitu au kifanyi kwa wakati? Au unaweza kuniambia saa hizi umetoka wapi na muda gani nimekutuma? Nyota, umeanza kuwa jeuri eh?
Dada, rafiki yangu Edita alipata matatizo. Kwa hiyo nikaona bora kwanza nimsaidie alafu ndo nje nikuletee hivi vitu vyako ulivyoniagiza.
Hivyo Nyota una akili wewe? Yaani mimi nakutuma nenda sokoni ukaninunulie vitu, wewe unatoka sijui unaenda kwa marafiki zako, sijui unaenda wapi. Wewe usinitafute cha rohoni wewe mtoto wewe, nitakuzibua. Hebu leta mzigo nione. Hivyo una akili? Mimi hicho ndo nilichokutuma? Wewe sinakuuliza. Nyota, unaanza kujizima data eh? Ah?
Hapana dada.
Shida nini?
Lakini dada, nisingeweza kumwacha akiwa na matatizo. Leo kwake kesho kwangu. Ningemwacha vile unafikiri nani mwingine angemsaidia wakati mimi nilikuwa naye karibu? Basi naomba unisamehe kwa hilo kama nimekukosea.
Eh bana, nenda kule kanichukulie, kama hamna vitu vingine mwambie mwingine kanirudishie langu.
Saa moja naenda kukupatia.
Fuata haraka. Muone kule. Yaani wewe. Wewe Nyota. Wewe usinitafute la rohoni nakwambia.
Dada, ndo naenda. Nilikuwa na
Wewe mtoto, hapo unafanya nini?
dada, ndo naenda.
Basi nenda huko. Si begi jamani. Au kutakuwa kuna mtu kalidondosha. Begi zuri.
Dada, hilo begi sio zuri. Litupe.
Hivyo dada una matatizo? Sasa kwa nini litupe?
Dada, sio zuri hilo begi, tupa.
Sio zuri kivipi? Toa maelezo.
Jamani dada, hebu jaribu kuwa muelewa mtu anavyokuelekeza. Hilo begi sio zuri, litupe.
Wewe utakuwa na matatizo ya akili wewe.
Begi liko wapi? Jamani. Lilikuwa mgongoni mwangu sasa hivi. Ina maana mtu amenibia hapa hapa. Lakini singemuona. Na nilikuwa natembea hapa, mbona sasa hakuna mtu? Jamani, mimi nilijua. Imekuwaje tena? Nimefikaje sasa hapa mkononi mwangu? Nani amenirushia? Na mbona hapa hakuna mtu? Au sio lenyewe? Lakini limefikaje pia mkononi mwangu na lilikuwa mgongoni? Ndio lenyewe. Sasa imekuwaje ikafika?
Ah, wewe vipi tena? Hivyo Nyota una matatizo gani? Yaani tangu nimekutuma, nimekwambia habari kuhusu hela yangu, unakaa unajizungusha zungusha. Hela iko wapi? Na nilichokutuma kipo wapi?
Dada, shusha hilo begi. Dada, nimekwambia shusha hilo begi.
Nyota, nakuuliza maswala ya hela yangu, unaletea maswala ya begi. Begi na hela yangu inahusiana na nini?
Dada, nisikilize na uwe mwelewa. Hilo begi sio zuri. Hebu lishushe. Ili begi. Hebu naomba unisikilize. Ili begi sio zuri. Naomba ulishushe.
Nyota.
Hapa.
Nikwambie. Wa Nyota! Nyota! Ah, unajifanya kiburi eh? Tutakutana nyumbani.